Anaye kila sababu ya kurudishiwa sifa na utukufu. Twende mbele za Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, ninayo kila sababu ya kusema asante mbele zako. Wewe uliyetupa neema na kibali cha kuwepo imani mwako, acha saa hii sifa na utukufu zikurudie wewe Bwana. Tunatambua uwepo wako mahali hapa. Acha ukaseme na watoto wako kwa namna tofauti na ya kipekee, maana tunakutazamia wewe Mungu mwenye nguvu, uliyetuumba kwa sura na mfano wako. Acha siku ya leo Baba wa mbinguni ukadhihirishe yaliyo mapenzi yako juu ya watoto wako, juu ya roho zetu, juu ya nafsi zetu, tukakuone wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Asanteni, naombeni mkae. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni wakati mwingine tena tunaompa Baba yetu wa mbinguni nafasi. Mwambie nampa nafasi ya moyo wangu Baba yangu wa mbinguni, maanake hakuna nitakachoweza kukifanya pasipo yeye, bali kwa uweza wake kila jambo linawezekana mbele zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpongeze mwenzio kwa kufika siku ya leo. Mwambie hongera sana. Mwambie hongera sana kwa kufika siku ya leo. Hujui parapanda italia lini. Dunia imeenda mwisho sasa hivi. Asante hata kwa wale wote wanaotutazama. Baba yetu wa mbinguni akawa ni mkuu sana kwenu, akadhihirishe yaliyo mapenzi katika nafsi zenu. Haleluya. Basi tutaenda kujifunza katika kitabu cha Yeremia mstari sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma. Mmefika? Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5. Tusome.
Bwana asema hivi: Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Alaaniwe yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Haleluya. Unapoishi, unapokaa, maisha yako yaweke mikononi mwa Mungu. Haleluya. Mwambie Baba mbinguni, maisha yangu na moyo wangu naviweka mikononi mwako, nisimtegemee mwanadamu, maana katika kumtegemea mwanadamu ipo laana. Haleluya. Unapoishi usizani hutaishi bila mwanadamu. Mungu amekuweka imara chini ya jua, akijua wewe ndio nguzo katika kumsifu yeye na katika kumtangaza yeye. Haleluya. Katika kuliinua jina lake, anategemea wewe mwanadamu uliyeko chini ya jua siku ya leo. Usimtegemee mganga kienyeji, mwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako isimtegemee jirani, kusema kwa leo sina chochote, maisha yangu nimeyaweka kwa jirani. Mtazame Baba aliyekuumba. Amen. Mwambie yeye aliyekuweka chini ya jua, unaye sababu ya kusema naye na akakutimizia haja ya moyo wako. Haleluya. Kwa hiyo usimtegemee mwanadamu, usimtegemee rafiki. Amen. Au yule bosi kule kazini, akili yako siiweke sana kwa bosi. Mwamini Mungu, yule anaweza kaondoka wakati wowote. Usipomtegemea Mungu utapata machungu.
Ukimtegemea mganga kienyeji, kwa ulisema naye akufanikishie jambo moja, lisipofanikishwa utabaki na machungu. Haleluya! Maana akili yako haiko kwa Mungu, lakini ukimwangalia Mungu yote kwake yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Mungu kwa kila jambo. Haleluya. Usimtegemee mwanadamu. Akili yako itoe kwa mwanadamu, akili yako itoe kwa waganga kienyeji, akili yako itoe kwa jirani. Haleluya. Mwamini Mungu, itoe akili yako kwa mfanyakazi mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa machungu ya moyo. Asipofanya lile ambalo ulitegemea kufanyie, atakupa machungu ya moyo. Amina. Hata mume unayeishi naye usitegemee sana yule mwanaume kuliko Mungu aliyekuweka chini ya jua. Haleluya. Yule mume iko siku atakuumiza, utabaki na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwangalia Mungu, katika yeye yote yanawezekana. Amen. Yote yanawezekana kwake, kwa kila aminie. Haleluya. Tusome mstari wa 6.
Maana atakuwa kama furaha nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio thawabu ya kumtegemea mtu. Thawabu yake ni kuona machungu chini ya jua. Hutaona furaha, watakunyima furaha. Na wewe uliyeingia ndani ya wokovu, maisha yako na moyo wako, hebu fanya ukamwangalie Mungu. Tumaini lako lililo kuu limwangalie Mungu, sio watu. Amen. Amini kusema kwa hata nipite katikati ya simba, ninaye Mungu. Amina. Anayenipigania na kunitetea, sio watu. Bwana Yesu asifiwe. Utapauka ukimtegemea mwanadamu. Haleluya. Utakuwa utupu, maisha yako yatakuwa ya tabu ukimwangalia mwanadamu. Jambo lolote unaloliona katika maisha yako, kusema kwa hili sijui kama nitaweza kulitatua, lakini mbele za Mungu linatatulika. Mwamini Mungu. Haleluya. Mwamini Mungu. Mwambie mwenzako, mwambie mwamini Mungu. Sema na moyo wako, uambie moyo wangu mwamini Mungu. Yote yanawezekana katika yeye. Haleluya. Hebu tusome mstari ule wa 7.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Haleluya. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, sio mimi. Haleluya. Sio wale watu ninaowaona wakubwa mbele yangu. Haleluya. Au neno la Mungu limesema mtegemeeni mchungaji na mama mchungaji. Limesema hivyo? Linasemaje? Haleluya. Lipo tumaini kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lipo tumaini jipya mbele za Bwana. Kama ulibaki na mafundofundo na makandokando juu ya maisha yako, kusema kuwa nimeumia kwa ajili ya mtu mmoja aliyefanya hivi, siku ya leo haya maumivu ya kuachie kwa jina la Yesu. Amen. Maana tumaini lako kuanzia siku ya leo linageuzwa, linabaki kwa Mungu, kwa yeye ndiyo tegemeo lako, si mwanadamu. Haleluya. Mchungaji Mungu amemwamini pamoja na mama mchungaji kuwafanya wale wanaomfuata nyuma awafikishe kwenye uzima wa milele. Mungu hajasema mwangalieni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wengi wana uwezo wa kubaki siku ya mwisho parapanda ikilia, akili yao hawataki kuweka kwa Mungu, wanaweka kwa wanadamu. Mchungaji atatwaliwa, yeye anatoa hesabu ya watu wake, lakini wewe akili yako kama hukumwamini Mungu, Utabaki. Utabaki. Mwamini Mungu. Akili yako iweke kwa Mungu. Ule moyo wa ndani, hata ukiwa chooni, ukiwa wapi, mwambie yupo Mungu ndani yangu. Jivunie kuwa na Mungu. Haleluya. Jivunie kuwa na wokovu wa kweli. Mchungaji wa kweli ambaye anasababisha akuonyeshe ile njia ya kweli. Amewekwa kuonyesha ile njia ya kweli ili uweze kufikia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amesimama hapa ili kukuelekeza njia. Hakutaka tumaini lako wewe uweke kwake. Haleluya. Iko siku mchungaji anaweza akasema jambo moja, kama moyo wako haujamwamini Mungu ukapata majeraha, ukaanza kusema huyu mchungaji kwa nini amesema hivi? Huyu mama mchungaji kwa nini amesema hivi? Bwana anaujaribu moyo wako. Uko wapi? Moyo wako umeweka kwa nani? Maanake ukishaukabidhi moyo wako kwa Mungu hautaumizwa. Amen. Wanaoumiza ni wanadamu, wanaoumiza ni watu. Mtumishi wa Mungu anasimama kwa kusababisha nafsi yako na roho yako iponyeke, ifike kwenye uzima wa milele. Amina. Kwa hiyo Mungu amemwamini huyu. Ukimwamini, sio moyo wako uweke kwake ukamwacha Mungu. Yaani utamshika Mungu ndio wa kwanza, halafu unaangalia Mungu anayesema na mtumishi wake, ukayatii, ukayatimiza, hakika unafika pale alipokusudia kukufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma mstari wa 8.
Amen. Amen.
Mstari wa Yeremia 17 mstari wa 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Haleluya.
Amen.
Unapokaa na Mungu ni kama ule mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji matulivu. Haleluya. Ule mti hautegemei majani yake kunyauka. Amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukijua kwa wewe umewekwa kwenye misingi ya kweli, umepandwa kwenye ule wokovu, umewekwa katika misingi ya Mungu, usitegemee kuburuzwa na adui. Amina.
Amen.
Wala wakati wa ukame utakapokuja kwako hautakupa hofu. Haleluya.
Amen.
Kwako hakutakuwa na hofu, maana mizizi iko kwenye maji, uko ni jangwa, lakini Mungu hakuona kuweke kwenye jangwa, akaona ya kuwa huyu ni kama mtu chini ya jua, na mti huo ni wewe ambaye Mungu anatazamia uzae matunda wakati wote. Amen. Sio kiangazi, sio masika. Mungu tazamio lake anataka uzae matunda. Amina.
Amen.
Matunda ya kweli, kumfanya mtu mmoja aache dhambi aingie kwa Kristo, kumfanya mtu mmoja atoke kwenye misiba na mateso amjue Mungu aliyokuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu matazamio yake sisi anahesabu ni mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sio ule mti ambao uko jangwani, ambao kiangazi kikija na kipupwe unapukutisha majani yote. Mungu ategemei hilo. Haleluya.
Amen.
Anategemea kwa sisi ni mti usionyauka,
Amina.
ni mti unaozaa wakati wote na majira yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuanzia sasa hivi wana wa Mungu mtambue hilo. Jione wewe ni mtu mkubwa mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Usiangalie hayo unayopita nayo na hali ulionayo ukajidharau. Mwamini Mungu ya kwa hivyo hivyo ulivyo, Mungu ana uwezo wa kukutumia. Amen. Na ukawa ushuhuda machoni.
Atakutumia.
Amen.
Amen. Atakutumia kusababisha mtu mmoja aache dhambi.
Amen.
Amen.
Amina.
Ukawe hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukawe hivyo na Mungu akubariki.
Amen.
Haleluya. Ukafanya mti uliopandwa kandikano ya vijito vya maji matulivu, ambao hauchagui wala ubagui nyakati za kuzaa. Unazaa wakati wowote. Usiangalie mtu wa kumshuhudia. Unaweza ukamuona kwa hivi nje anatisha, lakini ndani ana maumivu ya ndoa, ana machungu ya maisha, ana maumivu ya watoto, ana machungu yamejaa ndani yake. Lakini ukimwendea na kumpelekea ile habari njema, utamtoa kunako maumivu na kunako machungu na kumweka kunako raha ya Bwana Yesu.
Amen.
Au wewe huoni furaha ya Bwana Yesu?
Amen.
Huioni furaha ya Bwana Yesu? Si unaipata furaha ya Bwana Yesu?
Ndiyo.
Sasa hicho unachokipokea wewe kisiwe cha kwako tu, tusiwe wachoyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo watu wanateseka, wapo watu wanataabika, wana maumivu ya ndoa, wana maumivu ya maisha. Kwa hiyo waendee, usiangalie mageti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutasoma mstari wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9.
Nitasoma. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
Hakuna anaoweza kuutambua huo moyo. Moyo ni mdanganyifu. Amen. Mwambie mwenzio moyo ni mdanganyifu. Kabla ya jambo lolote kutokea, kabla ya ndoa haijavunjika, kabla ya machungu ya maisha, vinaanza moyoni. Haleluya. Vinaanzia moyoni. Haya yote yanaanza moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujakutana na machungu, moyo unaanza kunong'ona. Kabla hujakutana na ndoa kuvunjika, unaanza moyo kusema kwa hivi, kwa nini niliingia kwenye hii ndoa? Mbona nakutana na hili na hili na hili? Kwa nini moyo wangu unaumia? Labda Mungu alikuja nipangia nikae kwenye hii ndoa. Huo ni moyo. Sema nao hata kama uko wapi, niwaambie moyo, nyamaza, wewe ni muongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mdanganyifu moyo, tena una ugonjwa wa kufisha. Hafishi kusema kwa atakuchinja ufe, atafisha ndoa, atafisha biashara, atafisha upatanisho kati yako na ndugu. Ni moyo unaanza magonjwa ya kufisha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie Mungu, moyo wangu nyamaza kimya.
Amen.
Ukiona unakuletea mawazo yasiyo mapenzi ya Mungu, unauambia moyo nyamaza. Amen.
Amen.
Kisha unamwita Roho Mtakatifu uliye mshauri wa ajabu, ingia ndani yangu. Mungu mwenye nguvu, ingia ndani yangu. Ninakuhitaji wewe, maana katika wewe maongozi yangu yatakaa vizuri, maongozi ya maisha yangu yatakaa vizuri, maongozi ya ndoa yangu yatakaa vizuri. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utapishana na rafiki, moyo utaanza kulalamika na kupiga kelele. Tatizo ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukishaharibiwa humu ndani, hata yule rafiki hutamwona kuwa ni mtu, hata yule mume hutamwona ni mtu, hata watoto uliozaa. Moyo ukishagombana na wewe, hata wale watoto uliozaa utaona si kitu mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo shida moyo, moyo ukipona, sisi wote tunakuwa vizuri mbele za Bwana.
Amen.
Ndoa zetu zinakuwa vizuri, zinachanua. Hata kama alikuwa anakupiga makofi kila siku, kesho unakutana na busu, unakutana na amani, unakutana na kile kicheko ambacho kinaufurahisha moyo wako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shida moyo, moyo ukiponyeka yote yanakaa vizuri. Mwambie mwenzako, moyo ukiponyeka yote yanawezekana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uambie moyo wako ukaponyeke mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu twende mbele za Bwana tukasome ule mstari wa 10.
Amen. Yeremia 17 mstari wa 10 unasema, mimi Bwana Na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Haleluya.
Amen.
Mmoja amesema kuna kujaribiwa, anavijaribu viuno. Viuno ni moyo. Hapa ndipo ulipo muunganiko kuja kwenye shingo na miguu huku. Amen. Kwa hiyo moyo wako utajaribiwa tu mbele za Bwana. Haleluya.
Amina.
Mungu lazima kujaribu tu katika yote, atakuchunguza tu. Unayeyafanya kwa siku utayatolea hesabu mbele za Bwana. Amina. Kwa hiyo anayachunguza ili aachilie neema. Lazima kuchunguza umekaa vizuri na yeye, umemwamini kwa kwake yote yanawezekana, umeamini ndoa yako kwa inaweza ikakaa vizuri na yeye. Amen. Kwa hiyo utajaribiwa tu, lazima kuchunguze. Haleluya. Lazima kuchunguze, lazima uangalie huo moyo. Amen.
Amen.
Ili aone kusema kwa yafaa kuachilia yale niliyomkusudia. Lazima ukague huo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile amani iachiliwe kwenye ile ndoa, ili lile tamanio unalolililia kwa siku nyingi, ili liachiliwe, lazima Mungu achunguze huo moyo. Amen. Unalia kwa ajili ya biashara, unalia kwa ajili ya kazi, unalia kwa ajili ya watoto. Mungu anaangalia kwanza huo moyo. Anaweza kulea huyu mtoto, anaweza kukaa naye akamfanya huyu mtoto awe mtumishi wangu asipotee. Anaangalia, anatamani tumbo lako litoe uzao ulio bora. Amen. Watoto ambao watakuwa ni mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji matulivu. Anauangalia huo moyo umekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi nyumbani kule, makando kando bado yako kichwani, lazima angalie moyo huu umepona. Tamani kuponyeka kwa moyo. Haleluya.
Amen.
Tamani moyo wako ukapone. Moyo ukipona wakati wowote unatamani ibada. Moyo ukipona wakati wowote unatamani kukaa uweponi mwa Bwana. Unajua moyo umepona. Haya mengine yote ni ziada tu, lakini Mungu tamanio lake sisi tuwe hemani mwa Bwana wakati wote, tukiimba na kulitukuza jina la Bwana. Sijui mwenzangu unatamani nini? Weka tamanio lako mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Usitamani ya pale nyumbani, umeshaangalia sana, yatakuchosha tu, yanakuchosha tu, hayana mwisho. Amen. Piga hesabu tangu enzi za enzi, walishayaona nyumbani mpaka wamechoka na majibu hawana. Mpe Bwana Yesu moyo wako, mwambie Bwana Yesu, moyo wangu nakupa wewe. Amen.
Amen.
Utawale moyo wangu, siwezi kuuendesha moyo wangu kwa akili zangu wala kwa nguvu zangu, lakini yeye anao uwezo wa kufanya huo moyo ukawa salama mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tufungue Zaburi ya 19. Zaburi 19 mstari wa 12. Tusome.
Zaburi ya 19 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeweza kutambua makosa yake. Wakati wote unaweza ukajiona salama, kumbe hauko salama. Haleluya. Hakuna anayeweza kuuchunguza moyo wake, hata kumwazia mwingine vibaya.
Mbele za Bwana ni makosa. Hata kujiwazia wewe mwenyewe vibaya mbele za Mungu ni makosa. Nani anaweza kuyatambua makosa yake? Ni Mungu peke yake. Anauchunguza moyo. Amen. Anapita akihesabu hata pumzi yako kwa siku, unawaza nini? Anayachunguza mpaka mawazo ya moyo wako. Nani anaweza kuyatambua makosa yake? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona ni hali ya kawaida na ukaichukulia kawaida sana mbele za Mungu. Haya mambo madogo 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 sana yanaweza kusababisha ukawa ni chukizo mbele za Bwana kwa kuwaza tu. Hujasema na mtu, umewaza mwenyewe ukiwa chumbani, lakini Mungu anatambua. Wewe unaweza usitambue, ukabaki tu, kwa nini, kwa nini, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini hili limefanyika? Mungu akahesabu kusema kuwa ni makosa mbele za Bwana. Wewe mwenyewe unaishurutisha nafsi yako na roho yako, unashindwa kuipa uhuru wa Mungu kukutawala. Haleluya! Acha Mungu autawale huo moyo, acha Mungu akuongoze.
Amina.
Hutaweza kutambua yote unayofanya kwa siku. Unaweza ukashika tu hii simu, lakini ukatazama kwa macho tu, unayekutana naye akawa chukizo mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya! Hamna, wewe unaweza usijue, ukajua nimetazama tu, nimetazama tu nikaona hili kwenye TV, lakini mbele za Mungu ukahesabika ni kosa, halafu hujajua ni makosa ambayo yako sirini, hujui, yamejificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mengine ulifanyiwa au ulipelekwa kusema kwa twende sehemu fulani tukafanye moja mbili tatu. Hata ukienda usipofanya, lakini umeona, umeshiriki kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja mtu na hawala, anasema naomba nipumzike hapa na huyo mtu, na wewe unamkubalia, umeshiriki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni makosa ambayo unaweza usiyatambue, lakini mbele za Mungu anayafichua ya kuwa ni kosa mbele zake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tufungue Kolosai 3. Fungua Kolosai 3:13.
Amina. Kolosai 3:13. Tasoma. Mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyo wasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upo msamaha mbele za Bwana ili moyo wako uponyeke unapokaa, usiwe na machungu kwa ajili ya mtu mmoja. Haleluya. Yamkini amekukwaza kwa namna yoyote ile, sameaneni ili na wewe upokee msamaha mbele za Mungu. Samehe kwanza, ili ukutane na lile kusudi la Mungu aliloliweka la mbaraka wa kweli mbele yako. Jisamehe, msamehe aliyekukosea na kukuuzi, kisha jisamehe. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Inawezekana kupokea lile kusudi ulilokusudia, taraja unalolitamani litokee kwenye maisha yako. Inawezekana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kolosai anakwambia samehe ili na wewe usamehewe.
Amen.
Samehe. Mwambie mwenzako jifunze kusamehe. Kila aliyekuudhi, kila aliyekukwaza, jifunze kumsamehe.
Amen.
Maanake hakuna kinachoweza kukutenga kati yako wewe na Mungu, lakini ni wanadamu. Watakukwaza, watakuumiza. Ili usirisi ufalme wa mbinguni, ili usirisi zile baraka Mungu alizokuahidia, makwazo yatakupa maumivu ushindwe kuomba, yatakupa maumivu ndani ya moyo wako ukashindwa hata la kufanya mbele za Bwana, hata usikumbuke kwa kuna Mungu ana uwezo wa kutatua hili tatizo, lakini mbele za Bwana yote yanawezekana. Samehe ili na wewe usamehewe. Na wewe yapo naye yakosea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yapo nayo yakosea mbele za Bwana. Hamna mtu mkamilifu ambaye akosei. Naweza nikasema ni kama nasema, lakini nikakukwaza. Haleluya. Naweza nikawaza nikiwa chumbani mwangu, lakini nimekosea. Nahitaji na mimi nijisamehe. Amen.
Amina.
Kwa hiyo msamaha ni kitu cha kwanza katika kila jambo unalotamani likae vizuri na Mungu ndani yako. Achilia msamaha mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tutaingia kwenye maombi.
Amen.
Tusimame. Tutaingia kwenye maombi ya kuomba rehema, kumwambia Mungu tusamehe, ili mioyo yetu wakati tunaikabidhi kwa Bwana isiwe imebeba tena maumivu, isiwe imebeba machungu, ili tumwambie Mungu aanze kwa upya na sisi, mioyo yetu ikakae vizuri na Mungu wetu. Lazima sisi tupokee ule msamaha mbele za Bwana. Amen. Tafadhali wana maombi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtumishi wa Mungu alivyotufundisha katika neno Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 13, neno la Bwana linatutaka sisi tuwe watu wa kusamehe ili Bwana na sisi aweze kutusamehe makosa yetu. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Bwana kuomba rehema mbele za Bwana mahali ambapo tumemkosea Mungu wa mbinguni na mahali ambapo tumewakosea watu wengine. Na wakati huo tutaomba Bwana atuwezeshe, atupe nguvu ya kuweza kuwasamehe ili tusiendelee kuwachukulia na kuwahesabu kama wakosa kwenye mioyo yetu. Twende mbele za Bwana kuomba. Sema: Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tuko mbele zako leo sawa sawa na Kolosai 3 ule mstari wa 13, tunakuomba e Bwana, rehema zako ziwe pamoja nasi katika mambo yale tusiyoweza kuyajua. Hatuwezi kutambua Bwana makosa yetu yote, mengine tumeyatenda wakati wa giza hata hatuyakumbuki, mengine tumeyafanya Bwana sirini, na mengine yametendwa na wazazi wetu. Hayo maovu yametufuata sisi, lakini leo Bwana tunaita rehema zako, tuoshe kwa upya, tutakase, tupe kuanza na wewe, tupe kuanza na wewe Bwana, tusamehe kabisa.
Safisha uovu wetu, safisha kila na makosa tuliyotenda kwenye maisha yetu, kila tulichokukosea. Mungu wetu unajua ya kwamba matendo yetu yatahesabika, tutayatolea hesabu mbele zako. Leo hii Bwana tumeyatambua haya, tupe kusamehewa na wewe, tupe kurehemiwa na wewe, rehema zako ziwe juu yetu. Tusamehe Bwana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana turehemu, atusamehe yale makosa tuliyotenda. Mengine tumeyatenda sirini, mengine hatuyakumbuki. Hakuna awezaye kukumbuka makosa yake na kuyajua. Zaburi imetuambia hakuna awezaye kujua makosa yake, lakini Bwana anapeleleza na kuchunguza moyo wetu, anajua mambo yote yaliyo ndani. Bwana atusamehe leo, akague ndani yetu. Omba Baba, katika jina la Yesu, peleleza ndani ya mioyo yetu, tukague bayana Bwana, maana sisi hatuwezi kutambua yote tuliyokukosea, maana Mungu nakagua na kukupeleleza mawazo ya mioyo yetu.
Achilia msamaha wako.
Leo tunakuja kwako kwa ajili ya msamaha kwa ajili yetu.
Samehe mawazo yetu,
Tusamehe Bwana, tuoshe kwa upya, rehema zako zipite.
samehe
Oh, tuoshe Baba, tusamehe makosa yetu ya sirini, makosa yetu ya sirini Baba, yale tusiyoyakumbuka, lakini Bwana wewe unayatazama na kuyaona. Tupe rehema zako Baba, tusamehe sisi na watoto wetu, rehema zako ziwe nasi.
achilia msamaha
Achilia msamaha Bwana, achilia rehema zako, rehema zako ziwe nasi, tuoshe kwa damu yako, damu ya thamani Baba, rehema zako ziwe nasi.
watoto wako wa kike na wa kiume, kanisa lako likajawe na msamaha wako. Ni wewe peke yako unatosha, ni wewe peke yako tunakurudishia sifa.
Ora basantama libose kemakata, rehema zako ziwe nasi.
Wangu
Unajua makosa yetu Baba ya sirini, yale ambayo yamejificha, lakini Bwana yamekuwa wazi mbele zako, kwa kuwa Bwana ni Mungu unayeona sirini.
tusamehe kwa kuwaza kwetu. Mwambie Mungu akusamehe yale uliyoyatenda, yale uliyoyawaza, yale ambaye Bwana alifanya wazazi
Tusamehe Baba, tusamehe Bwana. Ribosa tama ribose kamaka ribaka terebosa ribasakata.
yamkini walikuingiza kunako kuamini wanadamu.
Baba tusamehe Bwana. Baba tupe rehema zako, tupe rehema zako Baba, tusamehe kwa upya Baba, tunakuomba kwa wewe mioyo yetu Bwana unayetuchunguza na kutuona Baba, tunakuomba utusamehe, tusamehe kabisa katika kusikia kwetu, kutenda kwetu, kuwaza kwetu, kwetu, tusamehe Bwana, tuoshe kwa upya, samehe nafsi zetu, samehe roho zetu, tuoshe kwa upya Baba, takasa maisha yetu.
Imani yako walihamisha kwa Mungu, wakaiweka kwa wanadamu. Mwambie Baba mbinguni, siku ya leo nahitaji unisamehe Bwana, samehe kuwaza kwangu, samehe kutenda kwangu. Nahitaji msamaha wako Baba mbinguni. Roho yangu ikajawe na msamaha Baba mbinguni, nafsi yangu ikatakasike mbele yako Baba, nisamehe. Yamkini maisha yaliniingiza kunako machungu, ndoa yangu iliniweka kunako machungu, afya ilinifanya nikawaza mengi, nikawaza kwa hakuna Mungu.
Oh, rabakaba ribosantama lebakatama rebosakata ribatorobosa, katika wingi wa mawazo yetu Baba tumekukosea wewe, tupe rehema zako, tuoshe kwa upya Baba, takasa maisha yetu, tusamehe Bwana.
Lakini siku ya leo Baba mbinguni, nimetambua upo Mungu ambaye kila hitaji la moyo wangu linatimilizwa na wewe. Siku ya leo nahitaji msamaha wako Bwana.
Oh, rabasaka ribakanderebosaka ribokatamasaka.
Nisamehe ee Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Samehe kwa kuwaza kwangu Bwana, samehe kutenda kwangu Baba mbinguni.
Oh, asante Bwana kwa kuwa unatusamehe. Oh Bwana, tuoshe kwa damu yako ya thamani, rehema zako zipite, tuoshe kwa upya Baba, takasa maisha yetu, tusamehe juu ya makosa yote tuliyotenda, juu ya mahali tulipokuwa, yale tuliyoyanena hayajakutekeleza Baba, rehema zako ziwe nasi, maana hatuyatambui yote, lakini Bwana unayajua.
Achilia msamaha wako Jehova. Yako makosa ambayo yako sirini, mengine siyatambui Bwana. Achilia msamaha wako Baba mbinguni. Nisamehe mimi na yale yote ambayo ninayajua na nisiyoyajua Bwana. Nisamehe Baba mbinguni, nisamehe Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka.
Baba, tunaweza kurehemiwa na wewe.
Tusamehe watoto wako siku ya leo.
Samehe watoto wetu, samehe familia zetu, samehe mke wangu, rehema zako ziwe nani Baba, tuoshe, tutakase kwa damu yako.
Tuko mahali hapa Bwana, tunategemea kwako, kila jambo linawezekana. Tunategemea msamaha kutoka kwako Bwana. Samehe Mungu wa mbinguni maisha yetu, samehe kila hali tunazopita nazo Bwana.
Oh, rapakata mambo yote tuliyotendea ribosantama rabakantamato ripasakata.
Ni wewe peke yako unaweza kufanya, ni wewe peke yako unaweza kubadilisha Baba mbinguni, ni wewe peke yako unaweza kutenda Jehova, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu, peke yako unastahili, unatosha.
Oh, asante Bwana, oh, asante Mungu wetu kwa kuturehemu Baba, katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana, katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Haleluya, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wako akwazaye.
Amen.
Yawezekana kwa namna moja au nyingine wewe umekuwa kikwazo kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa mwalimu wako, kwa mchungaji wako, kwa watumishi wa Mungu. Pengine umekuwa kwazo kwa namna yote ile, kwa maneno yako, kwa mawazo yako. Hebu tuende mbele za Bwana kumwambia Bwana atusamehe pale tulipowakwaza wengine. Bwana atuondolee hiyo hatia ya kuwakwaza wengine. Bwana atusamehe mahali ulipomkwaza yeyote, mwambie Bwana akusamehe, na huyo mtu akusamehe pia. Mwambie Bwana, Bwana akusamehe katika kwazo ulilofanya kwa huyo mtu. Twende mbele za Bwana kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, makwazo hayana budi kuja, lakini nasema ole wake yule akwazaye. Leo tuko mbele zako Bwana, tunakuomba utusamehe mahali ambapo tumekwaza wengine, tukawakosea, tukawatenda kinyume, wakakwazika.
Ni wewe peke yako unaweza. Achilia msamaha wako Baba mbinguni. Najisamehe mwenyewe pale nilipokosea.
Bwana tusamehe tulipowakwaza, ikiwa ni wake zetu, ikiwa ni waume zetu, Ikiwa ni marafiki zetu, ikiwa ni majirani zetu, ikiwa ni watumishi wa Mungu, mahali tulipowakwaza, Baba tusamehe.
Najisamehe ndani ya moyo wangu na ndani ya nafsi yangu Bwana. Kila lililoko limekwenda kinyume na mapenzi yako katika ndoa yangu, katika maisha yangu, katika yale ninayoyapitia Bwana, yakanipa kuweka makwazo mbele zako.
Mahali ambapo nimemkwaza mke wangu, Baba nisamehe. Mahali ambapo nimewakwaza watoto wangu, Bwana nisamehe, nioshe kwa damu yako, nitakase Bwana, rehema zako ziwe nasi Baba, tusamehe Baba, tuoshe, tumewakwaza ndugu zetu Baba, tusamehe Bwana.
Baba mbinguni, ukayaondoe e Bwana. Ondoa kila aina ya makwazo hayana budi mbele zako. Ondoa Baba mbinguni, ukinioshe, nioshe e Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka.
Oh, asante Bwana.
Peke yako unatosha Baba mbinguni, peke yako tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Oh, asante Bwana Yesu. Oh, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Oh, asante Bwana Yesu. Basi sasa nenda kumtangazia yule msamaha aliyekukosea wewe. Bwana, neno la Bwana linasema kwenye Wakolosai 3:13 kwamba msipowasamehe ninyi na Bwana hatawasamehe makosa yenu. Mwambie ninakusamehe, tangazie msamaha. Mwambie Bwana ninamsamehe huyo mtu aliyeniudhi mimi, aliyenikosea, nikawa na hasira juu yake, nikawa na jazba juu yake. Leo hii ninamsamehe kabisa. Enda kumtangazia msamaha rafiki, ndugu, jamaa, yeyote aliyekukosea akakukwaza, tangazie msamaha wakati huu, tangazie msamaha mbele za Bwana ili na wewe upate kusamehewa makosa yako. Enda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wakati huu tunatangaza msamaha Bwana kwa
Asante kwa sababu saa hii natangaza msamaha Mungu wa mbinguni kwa kila mmoja aliyenikosea Baba mbinguni, natangaza msamaha kwa ajili yake mahali popote alipo, ile nguvu ya msamaha ikamwendee Bwana.
yeyote aliyetukosea kwenye maisha yetu, tunatangaza msamaha juu yake. Bwana, tazama tumekuwa na hasira juu ya yule mtu aliyetukwaza kwa sababu ya hilo jambo alilotutendea. Leo tunatangaza msamaha Bwana, ile nguvu yako ya kutuwezesha, Roho Mtakatifu tusaidie.
Natangaza msamaha Baba wa mbinguni kwa yule mume aliyeniumiza, tangaza msamaha.
Tumewasamehe Bwana kwa yale makosa Baba waliotutendea.
Yamkini ndugu alikuumiza, yamkini mume alikuumiza, tangaza msamaha saa hii.
Baba, tunasema Baba wasamehe, tunatangaza msamaha juu yao. Oh, Rabakanta, tunatangaza msamaha Bwana, tunatangaza msamaha juu yao, tunatangaza msamaha juu yao, tunatangaza msamaha juu yao, tunatangaza msamaha juu yao.
Alikukwaza hata usiku wa leo ulikwazwa, wakati wowote wa maisha yako ulipitia kwenye makwazo, lakini Mungu anasema siku ya leo, tangaza msamaha kwa ajili yake ili upokee jambo jipya katika maisha yako.
Hatutawasamehe kabisa Bwana, hatutawahesabia hatia tena Baba, tunawasamehe, tunamsamehe Bwana kila aliyetuudhi kwenye maisha yetu, tunawasamehe Bwana.
Tangaza msamaha kwa ajili yake. Tangaza msamaha Jehova, tangaza msamaha kwa Jehova, tangaza msamaha kwa Baba yetu wa mbinguni.
Oh Baba, tuwezeshe Bwana namna ya kumsamehe mtu huyo Bwana, tupe namna ya kumsamehe, tupe kumsamehe Bwana, katika jina la Yesu.
Mwambie Baba mbinguni, namtangazia msamaha kila aliyeniuzi, kila aliyenikwaza, ili niweze kufikia sehemu ya thawabu ulionikusudia Baba, niweze kufikia ule mbaraka ulioniandalia.
Oh, asante Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Rabakata, katika jina la Yesu.
Nasamehe kila aliyeniuzi, nasamehe kila aliyenikwaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, asante Bwana. Rabakata masaba riboseke makata rabakata masata ramasantaba ribosantaba lebakotarababa rabasakataba ribosantaba ribakatabaraba ribosatababa.
Naachilia msamaha, naachilia msamaha sasa. Natangaza msamaha, natangaza msamaha kwa ndugu, kwa rafiki, kwa jirani.
Tunatangaza msamaha vitu juu yao, tunatangaza msamaha juu yao, tunatangaza msamaha juu yao, tunatangaza msamaha juu yao katika jina la Yesu.
Natangaza msamaha, natangaza msamaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, asante Bwana.
Mahali popote ulipo, tangaza msamaha kwa kila aliyekuuzi, kwa kila aliyekukwaza katika jina la Yesu, ili uchukue kile kikombe cha ushindi, ili uchukue ile taji ya uzima.
Mahali popote, mahali walipo, tunatangaza msamaha juu yao, tunawasamehe kabisa, tunawaokoa kwenye mioyo yetu, tunawatoa kwenye mioyo yetu, tunawatoa kwenye mioyo yetu, hatutawahesabia makosa yao tena, tunawasamehe Bwana.
Mwambie Baba mbinguni, natangaza msamaha sasa, natangaza msamaha sasa kwa kila aliyenikwaza, kwa kila aliyeniuzi.
Oh, tunatangaza msamaha sasa, tunatangaza msamaha sasa kwa kila aliyetukwaza, kwa kila aliyetuudhi, tunatangaza msamaha kwa kila aliyetuudhi, tunatangaza msamaha katika jina la Yesu.
Natangaza msamaha, natangaza msamaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haijalishi ni ndugu, haijalishi ni mzazi, haijalishi ni watoto, haijalishi ni mume.
Oh, asante Bwana, katika jina la Yesu tunawasamehe. Oh, asante Bwana, tunawasamehe Bwana.
Mwambie Baba mbinguni, natangaza msamaha sasa, natangaza msamaha juu yao, natangaza msamaha kwa kila mmoja aliyeniuzi, aliyenikwaza katika jina la Yesu.
Baba, tunatangaza msamaha, tunatangaza msamaha Bwana, tunatangaza msamaha juu yao, tunatangaza msamaha juu yao katika jina la Yesu. Oh, kwa kila aliyetuudhi, aliyetukwaza, tunatangaza msamaha juu yao katika jina la Yesu.
Baba, tunatangaza msamaha kwa yeyote yule.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tumetangaza msamaha juu yao, tazama kuna ile mistari sura ya 17 mstari wa 5, neno la Bwana linasema kama tulivyofundisha ya kwamba alaaniwe yule amtumaini amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu.
Amen.
Twende mbele za Bwana kuomba ili laana hiyo isitupate kama kwenye maisha yetu. Tusiishi kwa kuwatumainia wanadamu, tusiishi kwa kutumainia vitu, tusiishi kwa kutumainia elimu zetu au fedha, bali tumtumainie yeye Mungu peke yake. Mungu aonaye wivu, tukamtumaini siku zote za maisha yetu. Sema Baba, katika jina la Yesu, sawasawa na Mithali sura ya 17 ule mstari wa 5, Bwana anasema alaaniwe yule amtegemeaye mwanadamu. Leo hii Bwana, niko mbele zako, nisamehe mahali popote nilipotegemea watu, nikategemea vitu, nikawahesabu wanadamu kuwa kama kinga yangu, nikawategemea waganga, nikategemea sanamu. Bwana nisamehe, nipe neema yako Bwana ya kukutumaini wewe.
Ondoa mawazo yangu kwa watu, ondoa mawazo yangu kwa waganga kienyeji. Mwambie Baba mbinguni, acha tumaini langu libaki kwako, nitoe huko Bwana, nisamehe sasa, samehe moyo wangu, samehe moyo wangu, samehe nafsi yangu. Mwambie Baba mbinguni, nisamehe, nisamehe Bwana. Nenda mbele za Bwana, omba msamaha, omba msamaha. Moyo wako mtumaini mwanadamu, moyo wako na akili yako viliwaangalia wanadamu. Siku ya leo mwambie Baba mbinguni, moyo wangu utoke kunako kuangalia wanadamu.
Bwana, tupe mwanzo mpya wa kukutumainia wewe. Oh, asante Bwana, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo hii ninakataa kutegemea akili zangu na kuzitumainia akili zangu. Sitategemea kamwe akili zangu tena, sitategemea tena fedha yangu, sitategemea tena elimu yangu, sitategemea tena, sitatumainia tena vile ninavyoviona mbele yangu. Leo hii ninaanza mwanzo mpya wa kukutegemea wewe. Mimi na nyumba yangu tunakutegemea wewe. Mimi na nyumba yangu tutakutumainia wewe. Msaada wetu upo katika wewe. Ee Bwana, tunaondoa macho yetu kwenye hiyo milima, tunaondoa macho yetu kwenye hivyo vitu, tunakutegemea wewe, tunakutegemea wewe. Fanyika kuwa tumaini la maisha yetu, fanyika kuwa tumaini la baadaye wetu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umefanyika kuwa tumaini la maisha yetu. Kuanzia leo tunao mwanzo mpya kukutumaini. Anza kumshukuru Bwana kwa kuwa amefanyika kuwa tumaini la maisha yako. Oh, rabakante bose rabakoterebosa ribosa kamama rebote kebaka rabose ketebo ribotanderebo ribosantaba ribokoteboko ribosantaba ribokoterebo ribosakataba ribotekeba rebosakantaba ribotekereboko.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu na mamlaka, wewe peke yako Bwana Yesu. Tazama, umesema katika Methali 17, Mungu wetu mwenye nguvu amtegemeaye mwanadamu, Mungu wetu mwenye mamlaka, dhihirika Bwana wa Bwana, wewe peke yako mfalme wa amani.
Tutastawi kabisa, tutakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, tutakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji.
Kila tegemea mwanadamu amelaaniwa Bwana wa jeshi, kila tegemea kitu chochote, kila tegemea kitu miungu amelaaniwa.
Oh, rabakataba, tutastawi milele, tutazaa matunda.
Wewe peke yako mfalme wa amani, wastahili kuinuliwa.
Ribosantaba ribosekete ribosantaba ribotekeba ribosanta ribokorobobo ribosekete ribosekete yepotelebosa rabakantaba omba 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 rebosekete ribotelebosekete ribosantaba ribotekeba rabakantaba ribosekete yeporobobo reboseketebo ribotelebobo ribosantaba ribokoteba ribosantaba yepokoteba riboketeba ribosakata ribotenderebo ribosakata ribosantaba lepakataba rebosekete yepokotebo yemarabosete yepetelebobo rebosantaba ribosakata ribotekeyaba rimatarabate reboketeboko orabasakata ripotekebaka ribosantaba riboseketebo osantabaka ribotekeboko.
Wewe peke yako Bwana wa Bwana, Mungu wetu mwenye mamlaka, dhihirika juu ya mawazo yetu Bwana, dhihirika juu ya mioyo yetu mfalme wa amani, dhihirika juu ya mioyo yetu Bwana wa majeshi, dhihirika Bwana wa Bwana, tusitegemee kitu chochote Bwana, mioyo yetu ni midanganyifu, inadanganya, ina mawazo machafu. Dhihirika Bwana Yesu, kaifinyange mioyo yetu Bwana, ukatembea kwenye sehemu iliyo sahihi Bwana wa majeshi, dhihirika Bwana wa majeshi, dhihirika Bwana wa Bwana, safisha kwa upya mioyo yetu Bwana wa Bwana, safisha kwa upya mioyo yetu Bwana wa amani, isafishe Bwana Yesu, isafishe mioyo Yesu, maana mioyo yetu ni midanganyifu, inatudanganya, tunaenda sehemu isiyo sahihi Bwana. Ifinyange kwa upya Bwana, finyange Bwana majeshi, finyange Bwana wa Bwana, finyange Bwana wa amani, finyange Bwana wa Bwana, wewe peke yako Bwana majeshi, mwenye nguvu Bwana Yesu, unatufinyaga wewe Bwana, tunakuomba kimya, ifinyange mioyo yetu Bwana, ifinyange kwa upya Bwana, wewe peke yako Bwana majeshi, unatufinyanga Bwana wa Bwana, dhihirika Bwana wa amani, dhihirika Bwana wa Bwana, tukatembea sehemu iliyo sahihi, pasipo kutegemea mawazo ya wanadamu, pasipo kutegemea mawazo ya wanadamu, pasipo kutegemea mali ya wanadamu, pasipo kutegemea mali, tukategemea wito wako Bwana, tukategemea wito wako Mfalme wa amani, tukakutegemea Bwana wa majeshi, wewe peke yako Bwana wa Yesu, inapaswa sisi tukakutegemea Bwana, dhihirika Bwana wa Bwana, wewe peke yako mfalme wa amani, dhihirika Bwana wa majeshi, Mungu wetu mwenye nguvu, dhihirika Bwana wa amani, dhihirika Bwana wa Bwana, wewe peke yako Bwana Yesu, wastahili kuinuliwa, wewe peke yako Bwana Yesu, unatosha, wewe peke yako Bwana Yesu, mwenye nguvu, wewe peke yako Bwana Yesu, mwenye mamlaka, mfalme wa amani, ifinyange mioyo yetu Bwana, ifinyange kwa upya Bwana, tusitembee kwenye laana, ifinyange kwa upya Bwana Yesu, tusitembee Bwana Yesu kwenye nguvu na mamlaka, mfalme wa amani, dhihirika Bwana wa Bwana, wewe peke yako wastahili kuinuliwa, wastahili kuinuliwa.
Uliye tumaini letu ni wewe, uliye mwaminifu ni wewe. Ribosakata. Oh, asante Bwana. Oh, rabakataba reboseketebo yeporabakata ribosakata. Oh, asante Bwana. Oh, asante Bwana. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru wewe. Oh, tunakutukuza. Oh, asante Bwana. Oh, rabakataba ribosantaka yekebobote ribosakata. Tutegemee mategemeo yetu. Oh, rabasakata ribotekeba ribosakata. Oh, rabarabasa. Oh, rabababaka. Oh, asante Bwana, katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana, tunakuamini wewe, tunakuamini wewe Bwana, tumaini la maisha yetu katika jina la Yesu. Oh, asante uliye tumaini letu, tumaini la maisha yetu, tumaini la uzima wetu, tunakuamini wewe, tunakutumaini Bwana. Oh, asante Bwana, katika jina la Yesu. Haleluya. Oh, asante Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana Yesu, Haleluya. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo mimi ni mti Kwamba wewe ni mti uliopandwa unastawi, unakuwa, unaongezeka.
Yesu Kristo aliye hai. Baba, wewe ni mti, mfalme wa amani, uliyejipanda kando ya maji, mfalme wa amani, kando ya chemichemi, kando ya vijito vyako, mfalme wa amani.
Orabakaterebobo ribosanta ribokatelebobo riboseketebo rabotakama ribosekete yepokorobobo ribosekete ribotakama ribosaka.
Leo hii, mfalme wa amani, hakuna nguvu katika mfalme wa amani, hakuna nguvu katika mfalme wa amani, hakuna nguvu katika mfalme wa amani.
Omba, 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 omba mbele za Bwana, mwambie mimi ni mti unastawi, rabosake, mwambie nitazaa matunda ribosekete yeporobose ribokete ribosantaka ripokete ribosanta repokata ribosekete yeporobobo ribosaka ribokete.
Mimi mti ulio imara, mimi mti, mfalme wa amani, wewe peke yako Bwana wa Bwana unatupanda Bwana Yesu na kutukuza Bwana wa Bwana, unatupanda kando ya mto, Mungu wetu mwenye nguvu, unasitawi Bwana Yesu, mti wenye matunda, Mungu wetu mwenye mamlaka, ili Bwana wa Bwana, wewe peke yako Bwana Yesu unatupanda kwenye mti, unatupanda kwenye chemichemi, unatupanda kwenye vijito ya mto, mfalme wa amani, ili Bwana wa Bwana, ili tuweze kuzaa matunda yatakayostawi Bwana wa majeshi, ili tuweze kuzaa matunda yenye matunda faida, yenye mafanikio, ili tuweze kuzaa matunda yenye nguvu ndani ya dunia hii, ndani ya ulimwengu Bwana Yesu.
Ni mti uliopandwa kwenye maji ya mtumishi, inastawi, itazaa matunda kwa ajili ya kwa ajili ya kwa ajili ya haribio, kwa ajili ya haribio, kwa ajili ya haribio, kwa ajili ya haribio, inazaa matunda. Oh, kwenye vijito vya maji. Oh, rabasaka ribosentebo ribokotebo ribosanta ribokote ribosanta ribokote yeporobose ribosaka ribokote yeporobobo rebosete yepokote rabakata rebosete ribokete yeporobose ribokete ribosanta ripokote yeporobobo rebosete ripokata ribosanta repekatebo rabakataba ribosaka.
Mungu wetu mwenye mamlaka, ili kustawi kwako wewe peke yako Bwana Yesu unatuchukua na kutupanda kwenye mito ili kuzaa matunda yatakayodumu katika ulimwengu huu, katika Tanzania hii.
Vijito vya maji vinatoka ndani yetu, vijito vya maji vinatoka ndani yetu, vijito vya maji vinatoka ndani yetu, vijito vya maji vinatoka ndani yetu.
Mfalme wa amani, nini Bwana wa Bwana, wewe peke yako Bwana Yesu, twapaswa kustawi, twapaswa kustawi Bwana, twapaswa kustawi mbele zako, twapaswa kustawi ndani ya ulimwengu wote Bwana, ili kuliinua jina lako Bwana, ili kuliinua jina lako Bwana Yesu, ili kuzaa matunda yako Bwana Bwana, ili kuzaa matunda yako Mfalme wa amani, wewe peke yako Bwana wa Bwana, wastahili kuinuliwa Bwana wa majeshi, wewe peke yako Bwana Yesu, wewe peke yako Bwana wa Bwana, wewe peke yako Bwana wa Bwana, wastahili sifa katika kupandwa.
Oh, asante Bwana, tunakushukuru wewe, tunakutukuza. Oh, asante Bwana, kila tulitendalo lazima tufanikiwe, kila tulitendalo lazima tustawi, kila tulitendalo lazima tufanikiwe. Tunapandwa kwenye maji, mizizi yetu inastawi, mizizi yetu inafyonza ule ubichi, ule utovu, ule ubichi tunafyonza, ule ubichi tunafyonza, ule ubichi tunafyonza, ule utovu tunafyonza, utovu tunafyonza, utovu tunafyonza, utovu tunafyonza, utovu tunafyonza ubichi.
Tumepandwa Bwana majeshi, umetupanda Bwana wa Bwana, umetupanda Mfalme wa amani, umetupanda Mfalme wa amani, ili kustawi na kuzaa matunda, ili kustawi na kuzaa matunda, ili kustawi ndani ya huduma, ili kustawi ndani ya huduma, ili kustawi popote pale Bwana Yesu, ili kuzaa matunda.
Oh, mizizi yetu imestawi na kuongezeka, imeimarishwa. Sisi na uzao wetu tunastawi na kuongezeka. Bwana, asante kwa kutufanya kuwa uzao mteule wenye kustawi na kukua katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Asante Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Haleluya, katika jina la Yesu.
Ee Mfalme wa Wafalme,
Bwana Yesu asifiwe. Hebu chukua Biblia, fungua Yeremia 18 kuanzia mstari wa 5. Tuanze mstari wa 4. Amen.
Yeremia sura ya 18 mstari wa 5, mstari wa 4, neno la Bwana linasema, na chombo kile alichokuwa kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Mstari wa 5, ndipo neno la Bwana likanijia kusema. Mstari wa 6, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Baba yetu wa mbinguni akatufinyange. Yapo mapungufu ndani yetu, lakini Mungu anasema ikiwa tulikuwa tumeharibiwa na machungu na tabia na ghasia za kusukumwa huku na kule, lakini siku ya leo nakwambia anaweza kutufinyanga kwa upya. Haleluya! Anaweza ukawa mpya mbele zake, ukawa mtakatifu, ukawa mtu mwema ambaye hubebi machungu, hubebi maumivu ya kutoka kazini, ya kutoka kwenye ndoa. Yote hayo Bwana anaweza akayafinyanga yakawa mapya mbele zake. Haleluya! Tusome mstari wa 8.
Yeremia sura ya 18 mstari wa 8 Anasema ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiacha ibada ya mazoea, yale tunayemkasirisha Mungu atagairi, ile hasira yake itaondoka kwetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Atafanya yale mazuri, atagairi kufanya mabaya juu yetu, ataachilia yale mazuri ambayo anatamani sisi kama watoto. Fikiria wewe mangapi unamfanyia mwanao mazuri, uwazi hata siku moja kumfanyia mwanao baya. Mungu ni zaidi ya wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tamanio lako, tamani kugeuka. Haleluya.
Amen.
Tamani Mungu akufinyange uwe vile anavyotaka yeye. Amina.
Amina.
Dunia isikuongoze wala wanadamu wasikufanye kukutenga na upendo wa Mungu. Amen.
Amen.
Twende mbele za Bwana tukimwambia Baba yetu wa mbinguni atufinyange, atuondolee ule uovu ambaye tunamkasirisha kila siku.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Twende mbele za Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana kuomba ili Bwana apate kutufinyanga sawa sawa na Yeremia sura ya 18 kusoma ukianzia ule mstari wa 4 kuendelea kusoma mpaka mstari wa 8. Neno la Bwana linasema kwamba kile chombo kinafinyangwa tena na yeye ndiyo mfinyanzi. Twende mbele za Bwana kuomba. Sema: Baba, wewe uliye mbinguni, uliyeniumba mimi niwe hivi nilivyo, wewe ni mfinyanzi wangu. Hata leo hii waweza kunifinyanga tena, kwa maana unanijua, umenichora kwenye vitanga vya mikono yako. Unanijua Bwana, unajua idadi ya nywele zangu, unajua mifupa yangu, unajua idadi ya mbavu zangu, umenipeleleza na kunijua. E Bwana, ninakuja kwako, nifinyange Bwana, niwe chombo cha thamani mbele zako, sawa sawa na vile ulivyonikusudia. Nifinyange kwa upya, nifanye e Bwana, nigeuke, nikuendee wewe, nijue kukuabudu katika utiifu na uchaji wa kweli. Nipe neema Bwana ya kukuishia wewe, nifinyange kwa upya. Finyanga kanisa lako, finyanga moyo wangu, finyanga ndoa yangu, finyanga biashara, finyanga kila kazi, finyanga mawazo na mipango niliyo nayo. Nifanye vile unavyotaka e Bwana, nisiwe kama wanadamu wanavyotabiri juu yangu, bali niwe kama vile wewe unavyonikusudia. Bwana, nifinyange, nifinyange, mfinyanzi, finyanga maisha yangu, mfinyanzi, nifinyange, tufinyange kwa upya, finyanga, finyanga, finyanga Bwana. O ramante rebose keboko barababa ribose kete, mwambie Bwana kufinyange, ribose kete bobo ribosakabo ribose kete bo rebosakata ribose temaka, finyanga moyo wetu
Omba, omba mwana wa Mungu. Mwambie Baba mbinguni akufinyange, afinyange moyo wako,
Tufinyange,
Bwana, finyanga roho zetu Bwana, tufinyange Bwana.
afinyange moyo wako ukawe na hofu mbele za Bwana.
O rabasakata, utuishi
tufinyange Bwana wa
Usiende katika ibada ya
Bwana
tufinyange Bwana wa
mazoea.
utiifu. O
majeshi,
Mwambie Mungu aumbe ile ibada ya kweli ndani yako iliyejaa hofu mbele zako.
rabasakaba, kukuabudu, tujue kukuabudu katika uchaji wa kweli, ibada iliyojaa hofu, ibada ya kukutii wewe.
tufinyange Bwana wa majeshi, tufinyange Bwana wa Bwana, tufinyange kwa upya Bwana wa majeshi, tufinyange Bwana Yesu, tukawe chombo kipya Bwana Yesu, chombo chenye mafanikio, chombo chetu cha neno lako Bwana, tukawe chombo Bwana wa majeshi, tutengeneze kuwa chombo chenye manufaa, tutengeneze kuwa chombo cha kweli, tutengeneze kuwa chombo cha kudumu.
Tufinyange Bwana, tugeuze, tugeuke, tujue namna ya kukuabudu sisi na vyote tulivyo navyo, kila tulicho nacho kikuabudu wewe, mimi na familia yangu tukuabudu wewe katika kweli yote. Baba, tuongoze, tumekuabudu wewe, tufinyange Baba, tugeuze, tufanye vile unavyokusudia tuwe. O rabasaka ribose ketelebo rabose ketebo oyandaraba ribose ketebo ribosakataba rabakandereboseke ribose ketebo ribosantaba ribose ketebo rabasantaba ribose ketebo ribose ketebo ribosantaba
Tufinyange Bwana wa majeshi, tufinyange Bwana wa Bwana, tufinyange kwa upya, tufinyange Bwana wa majeshi, tufinyange Bwana, tufinyange Bwana Yesu, tufinyange Bwana wa Bwana, tufinyange Bwana wa Bwana,
Unatujua wewe Baba, tufanye tuwe vile unavyopenda tuwe. Siku ya leo tufanye kuwa viumbe vipya, tufanye kuwa vyombo vifaavyo Bwana katika nyumba yako na ufalme wako. Tufanye Bwana kuwa chombo cha thamani kinachofaa mbele zako katika ufalme wako Bwana. Oh, asante Bwana Yesu. Haleluya. Asante Bwana.
Sema Baba, asante, asante.
Asante.
Saa hii naingia kunako malango ya mamlaka ya Kristo Yesu. Kila nguvu iliyokuwa imepandwa ndani yangu ambaye sio pando lako, kuanzia leo ninaing'oa, ninaing'oa, naing'oa, nang'oa machungu, nang'oa machungu, machungu ya moyo, nang'oa ghasia, nang'oa kila roho ya uovu ndani yangu, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa katika jina la Yesu. Akili yangu naing'oa iliyokuwa imepandiwa sumu ya kutokuelewa, kuanzia siku ya leo nang'oa, naharibu hiyo sumu na kuifuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila pando lisilopandwa na baba yangu ndani yangu ninaling'oa, ninaling'oa, ninaling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yamkini uovu ulitendwa na wazazi, mimi sikujua, niliingizwa, lakini siku ya leo nang'oa hilo pando, nang'oa hilo pando, nang'oa hilo pando ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika
Ng'oa ndani yako, ng'oa, ng'oa kila pando la uharibifu
Katika jina la Yesu, kila pando chafu iliyopandwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya mawazo yetu, katika kuzaliwa, katika jina la Yesu tunaling'oa sasa, tunaling'oa sasa ndani ya mioyo yetu, tunaling'oa sasa ndani ya akili zetu, tunaling'oa sasa ndani ya mawazo yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaling'oa pando chafu lililopandwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya mitumbo yetu, ndani ya akili zetu, katika jina la Yesu, ndani ya miili yetu, tunaling'oa kwa jina la Yesu Kristo, tunaling'oa popote lililopandwa, lilipopandwa, tunaling'oa, tunaliharibu, tunaliweka kwa jina la Yesu.
Ng'oa kila pando la uharibifu ndani yako, lililopandwa ndani yako, pando la machungu, pando la uovu, pando la kumwonea Mungu. Ni hali ya kawaida kulichukulia mazoea. Ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando mbele za Bwana, ng'oa hilo pando mbele za Bwana. Mwambie Baba mbinguni, naling'oa hilo pando, hilo pando la kufanya mazoea linalonichukulia muda wa ibada, naling'oa hilo pando katika jina la Yesu Kristo, naling'oa ndani yangu, maana litanitenga na Mungu wangu wa mbinguni. Naling'oa hilo pando la mazoea ndani yangu, naling'oa hilo pando la mazoea ndani yangu, nang'oa hilo pando lililopandwa la uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote nilipojificha, saa hii naachilia mkono wa Bwana ukafute kila aina ya hatia, kila aina ya uharibifu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikapite kwenye mawazo, kwenye nia ya ndani, ikafute, ikafute kila kinachonishika ufahamu na kunichelewesha ibada na Bwana. Kuanzia sasa ninakiondoa ndani yangu, ninakifuta ndani yangu kwa jina la Yesu. Achia ibada yangu, achia ibada yangu, achia ibada yangu, achia ibada yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui wa msalaba, sikia, kuanzia siku ya leo, achia ibada yangu, achia ibada yangu, ibada yangu na Mungu, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia nafsi, achia roho, achia fahamu kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Sema Baba mbinguni, moyo wangu na upanda Mikononi mwako. Moyo wangu na upanda kwako, ili na wewe uachilie ule ubichi, uachilie ule ustawi ndani yangu. Napanda moyo wangu kwako. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba mbinguni, napanda, napanda huo moyo kwa jina la Yesu Kristo. Huo moyo naupanda, naupanda kunako nguvu zako, naupanda kunako nguvu zako, naupanda kunako uweza, uweza wa Mungu ukapandwa ndani yangu, ukapandwa ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu. Panda Bwana Yesu. Panda kwa Panda kwa Panda kwa Bwana.
Napanda hiyo nguvu ya Mungu, napanda moyo wangu mikononi mwako Bwana, napanda mikononi mwako.
Ikakae ndani ya mioyo yetu, ikatuwezeshe Bwana Yesu.
Moyo wangu nauachilia kwako, moyo wangu nauachilia kwako Baba.
Mungu wetu mwenye nguvu, tunaachilia mioyo yetu mbele zako, tunaachilia mioyo yetu mbele zako Bwana, tunaachilia mioyo yetu mbele zako Bwana amani, ukaipande kwa upya Bwana, ukaiachilia mioyo yetu Bwana Yesu, ukaipande kwa upya Bwana Yesu, ukaitengeneze kwa upya Bwana, tunaachilia Bwana Yesu, tunaachilia Bwana Yesu, tunaachilia Bwana Bwana, tunaachilia mioyo yetu peke yako wa mbinguni, mahali popote usimame
Chukua nafasi ndani yangu, chukua nafasi ndani yangu Bwana, chukua nafasi ndani yangu, nipe nafasi Bwana ya kustawi, ya kuinuliwa na upanda katika vijito vya kustawi, ibada yangu ikastawi mbele zako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya uweza wako katika jina la Yesu. Sema: Baba mbinguni, mahali popote uchawi uliposimama, majini yaliposimama, filimasoni waliposimama kuhatarisha maisha yangu, kuhatarisha maisha yangu, kuhatarisha ndoa yangu, mahali popote uganga ulipofanyika, kuanzia siku ya leo, kuhatarisha baada yangu, kuhatarisha watoto wangu, kuanzia sasa ninaing'oa hiyo roho, ninaing'oa hiyo roho, naing'oa hiyo roho katika jina la Yesu.
kuhatarisha maisha yangu, kuhatarisha maisha yangu, maisha yangu, mahali popote kuanzia siku ya leo, hatarisha kuhatarisha watoto wangu, kuanzia sasa ng'oa hiyo roho,
Kila roho ya kichawi, kila roho ya kichawi inayesimama kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya afya yangu, ninaipiga, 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 ninaipiga kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Omba mwana wa Mungu, mwambie adui, achia maisha yangu, utatumikisha tena maisha yangu, utatumikisha, utatumikisha watoto wangu, utawatorokesha kwa jina la Yesu, utamiliki afya zao kwa jina la Yesu. Ninapiga mahali popote, kila nguvu ya uchawi inaposimama kuharibu maisha ya mtu mmoja, ninapiga hiyo roho. Kila adui anaposimama, kila nguvu ya kichawi inaposimama kuharibu afya ya mtu mmoja, ninapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapiga Ulipoviweka, naachilia moto. Ulitumia kitovu kuanzia siku ya leo, naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze, ukaharibu, ukaangamize kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hutafuatilia maisha yangu, hutafuatilia ndoa yangu, hutafuatilia watoto wangu katika jina la Yesu. Haribika, huna mamlaka juu ya maisha yangu, huna mamlaka. Ewe wachawi, hamtakuwa na mamlaka mahali popote. Enyi nguvu za giza, enyi watu wa siri mlioko sirini, mnanyemelea maisha yangu, kuanzia siku ya leo ninapiga na haribu kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Huna mamlaka, hutafuatilia ndoa yangu, hutafuatilia watoto wangu, hutafuatilia ubaadaye wangu katika jina la Yesu. Hutasimama mahali popote katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Sema Baba, kila mlango uliokuwa umefunguliwa juu ya maisha yangu wa uharibifu, yamkini kwa maagano ya asili ya kuzaliwa kwangu, yamkini wachawi walipata nafasi kwenye maisha yangu, lakini kuanzia siku ya leo huo mlango ninaufunga, ninaufunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ule mlango uliokuwa umefunguliwa wa uharibifu kwa ajili ya elimu yangu, kuanzia siku ya leo elimu yangu utaachia, na huo mlango ninaufunga, ninaufunga katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, kamwambia Baba mbinguni, nafunga, nafunga huo mlango. Ripo yendelebo, ripo baba baba yekete, ribakulia bayanda, ripo bakulia bayanda, ripo sika, ripo kolabosia, ribakulia bakuta, ripo doroboyanda, ribakulia basaya, ripo yekete, ripo papa papa, ripo bakulia bayando, oh ripo sika, ribakulia basaya, ripo kolobosika, ribakulia bakuta. Oh Baba mbinguni, kila mlango wako umefunguliwa kwa kuzuia elimu ya wanangu, kuanzia siku ya leo ninaufungua mlango, ninaufungua mlango, ninaufungua mlango. Mlango wako umefungwa kwa ajili ya elimu yangu, kwa ajili ya kustawi kwangu, ninaufunga huo mlango wako umefunguliwa wa uharibifu wa afya yangu, ya afya ya watoto wangu, ninaufunga kwa jina la Yesu. Ninafunga huo mlango, hauna mamlaka, hautafunguliwa tena kwenye maisha yangu wala kwa watoto wangu katika jina la Yesu. Asante Baba mbinguni, peke yako unatosha Bwana. Ninarudisha sifa na utukufu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nenda kamwambia Baba mbinguni, nakushukuru kwa yote yaliyofunguliwa kwangu. Mwambie narudisha shukrani zangu kwako. Nenda mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu mwenye nguvu, Baba nasema asante kwa sababu ya uweza na nguvu zako Bwana wa majeshi. Nasema asante Bwana mabwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu umeshatenda mfalme wa amani. Nakushukuru Bwana Yesu, umeweza kututendea Bwana mabwana. Tunakushukuru Bwana mabwana, maana umeweza kutufungulia milango ya mafanikio, umeweza kutufungulia milango ya mibaraka, umeweza kutufungulia milango kubwa.
Asante Baba mbinguni, peke yako ninarudisha sifa na utukufu kwako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe uliyejaa utoshelevu, ninakushukuru maana Baba mbinguni unapendezwa na shukrani za moyo wangu.
Mungu wetu mwenye nguvu, nasema asante, asante Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana majeshi, asante Bwana mabwana, asante Bwana Yesu,
Acha nikushukuru sasa Bwana, kila
Bwana Yesu.
asante kwa shukrani zako Yesu asante Bwana mabwana, asante Bwana majeshi, asante Bwana
roho ilimefungwa mbele yangu Baba, pokea sifa na utukufu. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya mlango
Tunasema
mabwana,
uliofungwa, kwa ajili ya kufungulia mema kwangu, kwa ajili ya kufungua uzao wa tumbo langu.
asante kwa sababu kwa kumefungulia Baba, ninakuinua Baba, ninakutukuza.
Baba nakushukuru Baba, pokea sifa na utukufu.
Asante kwa ulinzi wako, asante kwa nguvu zako.
Watoto wangu watakuwa heri Baba.
Oh, rimasakaba ribosekeribakaba riboshataba.
Asante, asante Baba uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Ndoa yangu itakuwa ya mfano, itaigwa mitaani, itaigwa mbinguni, itaigwa kwa watakatifu wote katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakushukuru wewe. Oh, rimasakaba reseketebeko riboyendebakata rabakatabaraba ribosakataba. Oh Baba, asante.
Baba nasema asante, asante Mungu mwenye nguvu, peke yako unastahili kurudishiwa sifa na utukufu.
Oh Baba, asante Baba, tunakuinulia sifa kwa kuwa umetusikia, kwa kuwa umetuvusha, kazi zetu zimebarikiwa.
Amen.
Oh, asante Bwana kwa neema yako katika jina. Amen. Haleluya, ongeza kelele tena za shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo naondoka kwa furaha. Leo naondoka kwa furaha.
Kwa kuwa mema yameamriwa kunipata, baraka zimeamriwa kunipata, ushindi umeamriwa kunipata. Naondoka kwa furaha leo, naondoka na muujiza wangu leo. Asante Bwana Yesu kwa huo muujiza wangu. Ninakushukuru kwa ajili ya hayo mafuta juu ya mtumishi wako yaliyoachiliwa kwangu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hakika tunamshukuru Bwana ambaye ametupa neema kwa ajili ya kula na kushiba kupitia mtumishi wake mama yetu. Tumeona maajabu yakiachiliwa mahali hapo kupitia neno la ufunuo. Haleluya! Ninaamini kwamba mahali popote ulipo kuna sehemu yako umepokea, si ndio? Haleluya! Iko sehemu yako umepokea, si ndio? Hebu shangilia, piga kelele kwa ajili ya huo muujiza uliopokea. Piga makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Haleluya tena, haleluya! Haleluya tena, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi wakati huu mzuri ulioko mbele yetu, ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anajua kwamba siku zote kwenye maisha yake amekuwa akimwomba Mungu na kumtumainia, lakini wakati mwingine imani yake inashuka na tumaini vitu vingine, lakini kupitia hili neno la leo amejifunza kumtumainia Bwana, na siku ya leo anataka kupitia hilo tumaini Bwana afanye kitu kikubwa ili aondoke na muujiza wake. Ikiwa kuna jambo moja ambalo ni zito limekulemea kwenye maisha yako, unamtumaini Bwana, unamwamini. Wakati mwingine unakuwa na mashaka, mashaka yako yanakufanya uchelewe kupokea hicho. Kupitia hili neno tulilojifunza leo, hebu sogea mahali hapa mbele. Mtumishi wa Mungu atakwenda kuomba na kutamka neno kwako. Amen. Haleluya. Na kupitia kumwamini kwa ukamilifu, basi hilo jambo limeondoka sasa. Amen. Chukua nafasi, changamkia hii fursa kwamba umemtumaini Bwana au tumaini katika vitu vingine. Tumaini lako ni kwa Bwana. Jongea mahali hapa, yuko mtumishi wa Mungu atakwenda kusema neno kwa ajili yetu. Amen. Jongea mahali hapa, changamka haraka, kimbia upesi, kimbia upesi. Wewe ulikuwa unatumaini Bwana akutoe, lakini unakuwa na mashaka. Kupitia neno leo umejifunza kumtumaini Bwana peke yake, na mtumishi wa Mungu atakapoomba utakwenda kupokea. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ameelewa kuwa tumaini lake sio kwa wanadamu. Tumaini lake aliweke kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Kwa hiyo saa hii Mungu anaenda kuanza kwa upya na yeye. Amina. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya Witi. Siku nyingi alikuwa akiangalia watu, mara nyingi alikuwa akitumainia akili zake, lakini siku ya leo amesogea mikononi mwako. Tamanio la maisha yake, anatamani moyo wake auachilie kwako, au kabidhi kwako. Baba wa mbinguni, kutana na maisha ya Witi kuanzia sasa. Kutana na tumaini la Witi kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kila machungu aliyokuwa akipita nayo, kila maumivu aliyokuwa akipita nayo, akawaza kuwa hakuna Mungu tena, akapoteza tumaini la kumwamini Mungu, akageuka kumwangalia mwanadamu. Siku ya leo ametambua kuwa nikiwaangalia wanadamu napotea. Baba mbinguni, namwachilia Witi mikononi mwako. Achilia nguvu yako kuanzia sasa ishuke ndani yake. Achilia nguvu yako ishuke ndani yake, ikafinyange nafsi na roho, ikafinyange nafsi na roho katika jina la Yesu Kristo. Baba, mfinyange sasa, finyanga fahamu zake, finyanga kuwaza kwake, finyanga moyo wake, vikabaki kuwa tumaini mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Peke yako ninakushukuru Bwana, peke yako ninakurudisha sifa na utukufu. Acha Mungu mwenye nguvu ukajitwalia utukufu kwa ajili ya Witness. Baba asante, achilia nguvu yako, achilia ile hofu ya kiungu, achilia ile hofu ya kiungu. Wakati wote akakuhofu wewe, wakati wote Kuhofu wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ingia ndani yake kwa nguvu zaidi, tawala moyo wake, tawala mawazo yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio ni wakati mzuri. Baba yetu, najua Jumapili ijayo atakuwa amewasili Tanzania. Anatuletea yale mafuta aliyokusudia kuyaendesha ndani ya All Good News. Tamani kupokea kitu kikubwa. Tamani kupokea nguvu ya Mungu. Haleluya. Ni wewe moyo wako kuanzia sasa umeuandaa na kuweka mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo tamani kupokea nguvu ya Mungu. Haleluya. Lile lililokusudiwa linaenda kutimiwa kwako, linaenda kutimia sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amen. Yale uliyokuwa siku nyingi, anakuja na mafuta mapya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri sana wa wewe kuachilia Mungu ndiye atawale maisha yako. Ni wakati mzuri wa kuacha moyo wako Mungu autawale. Mpe nafasi, utaona wepesi. Haleluya. Utaona wepesi wa kila jambo. Yale uliyokuwa unaona magumu yote yanakuwa mepesi mbele za Bwana. Amen. Na Jumapili ijayo wale wenye watoto waliomaliza form 4 tutakuwa na shukrani kumshukuru Mungu yale aliyoyatenda kwa watoto wetu wa form 4. Haleluya.
Amen.
Katibu na kukaribisha kwa ajili ya ibada. Watu wote mnaonitazama, ninawashukuru sana. Mungu awabariki. Mungu akawape neema zaidi ya kufanyika kwa watu wakuu, wa kupandwa kwenye vijito vya maji ya utulivu, kuondoa yale machungu na kuachilia utele kwenye maisha yenu. Amen. Kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote yanawezekana mbele za Bwana. Mwamini Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Barikiwe sana.
Amen.
Shangilie Bwana katibu anapokuja kwa ajili ya ratiba inayoendelea.